Habari ya saizi ndugu mfugaji, popote pale ulipo, katika mwendelezo wa kuangalia mambo mbalimbali au changamoto mbalimbali ambazo mfugaji wa kawaida popote pale alipo anakabiliana nazo. Leo kwa ufupi tu ningependa tuangalie tatizo la kuku kudumaa. Kwa nini baadhi ya kuku ambao wanaletwa pamoja kwa wakati mmoja katika banda, wengine wanakuwa kwa kasi kubwa, lakini wengine wanabakia wakiwa wadogo, na matokeo yake wale kuku wanaobakia kuwa wadogo wanakuwa wanashambuliwa na wenzao ambao wanakuwa tayari wamepata mwili mkubwa na wana nguvu. Tatizo la kuku kudumaa mara nyingi linasababishwa pengine chakula kinakosa virutubisho vinavyostahiki, hivyo kuku anakuwa hafanyi vizuri katika ukuaji wake wa kawaida. Lakini vile vile tatizo jingine ambalo linaweza kusababisha kuku kudumaa ni iwapo vifaa vyako, nikimaanisha kwamba feeders na drinkers, vifaa vya kuwekea chakula na vifaa vya kuwekea maji vinakuwa havina uwiano na idadi kamili ya kuku ambao wapo bandani. Mara nyingi tunaambiwa kwamba drinker moja au feeder moja, yani keni la kuwekea chakula linaweza likahudumia mpaka kuku 25. Kwa maana hiyo, mathalan ukiwa na kuku 100 katika banda, wanasema kwamba unatakiwa uwe na angalau zile keni zifike nne. Kwa maana hiyo kila kuku 25 watakuwa wamegawanyika katika keni moja, lakini vile vile kutakuwa na drinkers. Hii ikiwa na maana kwamba wakati kuku anakula na wengine watakuwa wamegawanyika wanakunywa maji. Lakini kwa mtizamo wangu mimi binafsi nimefanya uchunguzi na nikagundua kwamba keni moja haifikii au kuku 25 hawawezi kuingia katika keni moja la chakula, kwa sababu hii inategemea na ukubwa wa kuku. Kuku wakiwa vifaranga wanaweza wakaingia katika keni moja zaidi ya 25, lakini kuku wanapokuwa wakubwa na afya zao hawawezi kuingia katika keni moja kuku 25. Kwa maana hiyo, hii nayo inachangia baadhi ya kuku kukosa nafasi ya kula kwa wakati, hivyo kusababisha kudumaa. Kwa maana hiyo, kitu ambacho ningependa kukushauri mfugaji ni kuweka uwiano mzuri wa idadi ya kuku waliopo bandani, idadi ya vifaa vya kula chakula na idadi ya vifaa vya kunywa maji, ili kuku wote wapate kula na kunywa maji kwa wakati muafaka. Ukitatua tatizo hili kwa asilimia kubwa, utakuwa umeondoa tatizo la kuku kudumaa.